6 number 6 to 11. Chapter 6 number 6 to 11. Leo naenda kuhubiri kwa muda kidogo sana. Amen. Kwa muda kidogo sana naenda kuhubiri. Soma kuanzia mstari wa 6 mpaka 11.
Imeandikwa, siku nyingine ya Sabato Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha.
Yes.
Mle ndani kulikuwa na mtu ambaye mkono wake wa kulia ulikuwa umepooza.
Yes.
Walimu wa sheria na Mafarisayo walitaka kupata kisa cha kumshtaki Yesu, na hivyo wakawa wanagojea waone kama angemponya mtu siku ya Sabato. Lakini Yesu alijua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, "Inuka, simama katikati." Yule mtu akaenda kusimama katikati. Kisha Yesu akawaambia, "Na waulizeni, je, ni halali siku ya Sabato kutenda jambo jema au kutenda jambo baya, kuokoa maisha au kuiangamiza?"
Amen.
Baada ya kuwatazama wote waliokuwa pale, akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako."
Yes.
Naye akafanya hivyo, na mkono wake ukawa mzima tena. Lakini wao wakakasirika sana.
Yes.
Wakajadiliana jinsi ya kumtendea Yesu maovu.
Hata kama watakasirika leo utapona. Hata kama shetani atakasirika utapona leo. Hata kama wachawi watakasirika leo utafunguliwa. Haleluya! Hata kama watakasirika, wamekasirika na kazi yako, ninatamka kwa jina la Yesu kwa unabii ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Hey! Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa siku ya Sabato. Haleluya. Umuhimu wa siku ya wewe kuingia kanisani. Bwana asifiwe sana. Sikia hapa. Siku baada nyingine Yesu aliingia sinagogi, ilikuwa siku ya Sabato kama ya leo. Kwa hivyo wewe ambao umekuja leo hapa, jua ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako. Amen. Ndio unaona watu nimekuwa nikisikia ndiko na nikisema amen mingi sana watu wakiimba huku. Kuna neema imeshuka. Mtu akikuja huku anasikia aimba akiendelea. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu akishuka akiingia hapa na yuko tayari. Asubuhi alikuwa tayari yuko hapa na bado Mungu amekaa mahali hapa. Anataka kuponya mtu mmoja ambaye amepitia shida. Si kuponya peke yake tu, kubariki mtu mmoja ambaye ni maskini. Sasa sikia hapa nikwambie, ndio nikwambie kwa sababu gani nasema hivyo. Umuhimu wa kuja kanisani siku ya Jumapili ni kwamba Yesu anakuanga huko leo na anakujanga kuabudu na sisi. So spiritual yuko hapa na ufalme wake uko hapa, na akikuona uko na shida anakusaidia.
Unajua kuna watu wengine
Anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba ya kwamba usaidiwe na Mungu. Biblia inasema ya kwamba na siku nyingine ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alikuwa na tabia ya kuingia sinagogi siku ya Sabato. Yesu pia alikuwa ni mtu ambaye akiwa duniani siku ya Sabato hakukuwa analala kwa nyumba. Amen. Hakukuwa anachukua nguo aoshe. Hakukuwa anaenda mahali kwingine. Alikuwa na tabia ya kuingia sinagogi na kuomba siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni ile siku ambayo watu wanaingia kama vile mmeingia leo hapa. Bwana asifiwe sana. Na mumekuja, kila mtu amekuja huku na mumekuja kila mtu na mahitaji yake. Kwa hivyo kuna mtu mmoja hapo kwa hiyo sinagogi alikuwa na umepooza mkono. So Yesu akaingia. Alipoingia hakukuwa target na huyo, lakini aliingia kwa sababu ni siku ya Sabato, na alipoingia akaona huyu mtu ambaye mkono wake umepooza. Kulingana na sheria Old Testament, siku ya Sabato hakuna mtu alikuwa anaponywa. Nitakusomea utaona. Walikuwa wameweka sheria kwamba wewe ukuje, hakuna yani watu hawa Mafarisayo walichukulia siku ya Sabato ya kwamba ni siku kama zingine, yasema sio siku ya kufanya kazi. Kwa hivyo walifikiria kwamba uponyaji pia ni baadhi ya kufanya kazi. Kwa hivyo walizuia watu kuponywa. Walisema ya kwamba hata siku ya Sabato haifai ng'ombe waende walishwe. Punda walikaa pale. Wafanyakazi wa nyumba hawakufanya kazi siku ya Sabato.
Watu wote walienda kwa sinagogi. Wakati huo ilikuwa inaitwa sinagogi kuabudu Mungu. Leo tumekuja kwa hii hema kanisani hapa tumwabudu Mungu. Kwa hivyo Yesu alipoenda mahali pale akakutana na mwanamume mmoja. Biblia inasema ya kwamba hivi, siku nyingine ya Sabato Yesu aliingia sinagogi akafundisha. Lengo la Yesu ilikuwa kufundisha, haikukuwa ameenda kuponya. Lakini kwa sababu ako na kipawa cha uponyaji, ako na kipawa cha unabii, ako na kipawa cha ualimu, ako na kipawa cha uinjilisti, vipawa hizi zote zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Na hata leo kuna mtu atafunguliwa hapa. Bwana asifiwe sana. So Bible inasema kwamba alipokuwa mahali pale kulikuweko na Bible inasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye mkono wake ulikuwa umepooza. Haleluya. Mkono mmoja ulikuwa umepooza. Kwa hivyo mkono mwingine haijapooza, miguu iko sawa, kichwa iko sawa, lakini mkono mmoja umepooza. Na mtu huyu ameingia pia kumwabudu Mungu. Na tena yeye pia hakukuwa anajua hapo hakuna mtu anamponya, lakini ameingia na mkono imepooza, lakini amekaa pale afundishike, hajui kama kuna kitu inaweza fanyika. Vile wewe umekuja leo, haujui kama Mungu atakutembelea leo, lakini let me promise ya kwamba vile umekuja na hiyo udhaifu, hiyo udhaifu itabaki huko. Huku nitabaki. Bwana sasa najua pale nyumbani kwenu kuna watu wanajua udhaifu wako. Unajua watu wa kwenu wanaweza kujua vile uko. Ukilala njaa watajua, ukifungiwa nyumba watajua, watoto wakifukuzwa shule watajua. Lakini wacha nikwambie, Yesu hataki kujua hiyo. Yesu anataka tu kukuponya. Acha hana haja umlipe, atakuponya bure, atakuponya tu bure. Amen. Sikia hapa. Sasa nataka upate point mbili hapa za muhimu sana. Point ya kwanza ni kuenda kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Hiyo ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Usikae nyumbani siku ya Sabato ati unaosha nguo. Usikae nyumbani siku ya Sabato ati unaenda sokoni. Usiende sokoni siku ya Sabato kwenda kufanya biashara. Usifungue duka yako siku ya Sabato. Aha. Wacha kualika wageni kwa nyumba yako siku ya Sabato. Wacha kwenda kutembea Kawangware siku ya Sabato. Amen. Leo kuna leo mapepo ambayo ilifunga watu itapiga kelele ikienda. Hakuna mtu atabakia hapa na pepo. Watu watafunguliwa ile yake yote. Mungu atakufungua yote yote. Amen. So point number one ni ukuje hapa Jumapili usikose. Kwa sababu Yesu anakuwa hapa. Yuko hapa, huwezi muona. Mimi najua yuko. Amen. So amebeba hapo na zawadi, anasema mali yote ni yangu, fedha na dhahabu ni zangu. Yesu unajua hakutaka kuchukua mambo ya chuma na plastic. Umesikia Yesu akisema kwamba chuma na plastic ni zangu na mbao? Ulisikia maneno kama hiyo? Amesema aje? Fedha na dhahabu. Haleluya. Fedha na dhahabu. Yaani Yesu hapendi kuchukua vitu ambazo hazina maana. Anachukua vitu za thamana. Fedha. Fedha. Simwambie leo Mungu akupatie dhahabu. Wacha hii mnapanga minyororo. Unajua nikihubiri watu wanashangaa, pastor anasema nini? Inawezekana. So namba 1 ni hiyo, si ndivyo? Namba 2, hakuna ujasiri. Yaani mimi nashangaa na watu wale wako. Yaani uko na kipawa hapo unasema hii nikiimba nitachekwa. Imba wacheke lakini wewe ume Bwana sana. So Yesu alipoona huyu mwanamume akamwambia, alikuwa amepooza mkono, najua uko hapa, nasikia. Unaweza kuwa uko hapa uko na kazi lakini ndoa yako inakusumbua. Unaweza kuwa hapa ndoa yako iko vizuri lakini hauna kazi. Unaweza kuwa hapa uko na ndoa uko na kazi lakini uko na magonjwa. Unaweza kuwa huko uko mahali hapa lakini familia yenu iko na shida. Hiyo ndio ukoma naongelea, mkono ambaye imepooza, yaani sehemu moja ambayo haifanyi kazi. Hiyo ndio Mungu.
Tunaenda kuiambia leo ni siku ya mwisho wako uondoke. Na Yesu hakujali vile watasema, hakujali ni nini yako hapo, hakujali na sherehe yao. Yesu ndio mwenye sheria, anasema pale juu ya kwamba yeye ndio mwenye hiyo Sabato. Ukisoma pale juu utaiona chapter 6 hapo juu utaona ya kwamba anasema ya kwamba mimi ndio Bwana wa Sabato. Ukirudi pale namba 5, chapter 6 number 5, utaona inaambia Mafarisayo hii Sabato ya kwamba siku ya leo ya wewe kuingia hapa sio siku ya pasta, sio ya pasta watu kuingia kanisani, ni faida ya Yesu Kristo ukuje mahali hapa ili ufunguliwe uamini. Kama kuna watu wanashuhudia, kuna watu wanakuja pale kwa ofisi wanashuhudia ushuhuda mpaka namwambia wewe ngoja ngoja, ilienda aje? Hebu namwambia hebu ngoja ngoja. Yaani kuna watu wanatendewa miracles. Kuna watu wanatendewa vitu mingi sana mpaka unasema Mungu, wewe pia nataka ukuwe mmoja ambaye utashuhudia kesho mahali hapa. Nataka ukuwe mmoja ambaye utamwambia Bwana, pia mimi nimeona nimefunguliwa. Pia nataka ukuwe mmoja ambaye utaambia Mungu, ile kitu nilikuwa naombea miaka mingi imekuja. Amen. Sikia hapa nikwambie. Mtu umetokea kama ni mzee utoke hapa na furaha. Yaani ukienda kule nje utembee kama mtu ambaye uko navyo. Watu ambao wako navyo mnajua vile wanatembeanga. Amen. Unajua watu ambao wako navyo vile wanatembea, wako navyo. Amen. Si kutembea kama mtu mwenye umeishiwa na nguvu na uko na Yesu. So walimu wa sheria na Mafarisayo walitaka kupata kisa cha kumstaki Yesu, kwa hivyo wakawa wanangojea waone kama angemponya mtu siku ya Sabato. Kuna watu wanangojea pale nje. Najua kuna watu wanaona shida yako. Hata kanisani kuna watu wanajua shida yako, wanangojea waone. Yaani si hao, ni maroho. Amen. Nasema hebu tuone kama itakuwa aje. Bwana Yesu sana. Amen. Tuone kama itakuwa aje. Nilisema siku nyingine wale ambao walikuwa kwa maombi ya mfungo ndio tuingie tarehe 1. Waulize utaambia. Na kuna vitu vingine Mungu hutuonyesha mapema sana. Amen. Tukimaliza maombi karibu mtu akufa hapa. Tulimuombea tukamwagia maji. Bwana Yesu sana. Na macho na kila mahali tunatuma Mungu, tunamwambia Yesu Kristo, nenda ukaanza kufanya operation mahali pale, ukafanya operation kila mahali kwa mwili ya mwanadamu. Amen. Kwa hivyo waliambiana, sema wacha tuone kama atasurvive. Kuna watu wanasema watakuwa, hata ukifungiwa nyumba, jua ya kwamba Mungu atakuja pale utafunguliwa. Usitoroke. Si wengine wafungiwa nyumba wanaacha vitu zao huko ndani, anasema nenda ushago. Nitumie fare nenda ushago. Kaa hapo, mwambie Mungu nakuja. Sasa wakati huu nini inafanyika? Wameambiana Yesu, wanamjua Yesu, wamesikia story ya Yesu, wamesikia habari ya Yesu ya kwamba ako na uwezo wa kuponya, na wanajua mahali Yesu yuko lazima aponye. Yesu hawezi wacha wagonjwa, Yesu hawezi kuacha ukiwa na shida, lazima akiingia, lazima akutendee. Kwa hivyo walijua ya kwamba ataponya, na walijua ya kwamba akiponya watakuwa na mashtaka. Yesu hawezi kushtakiwa, Yesu hawezi kushtakiwa. Leo natamka ya kwamba wale wanataka kustaki hawatapata nafasi ya kustaki. Amen. Fanya timing. Nashukuru sana Yesu. Yesu ni mzuri sana. Yesu ako na timing. Yaani anajua mawazo ya watu. Ni nabii. Yesu ni nabii. Anajua ukifikiria hivyo anajua. Anajua kuangalia. Anajua mawazo. So alijua mawazo yao mapema, akajua okay, mnataka kucheza na mimi? Hebu mnione. Angalia hapa vile alifanya. Lakini Yesu akijua mawazo yao, akaambia yule mwenye mkono uliopooza, inuka, simama katikati. Yule mtu akaenda kusimama katikati. So kitu ilifanya kwanza hakumponya. Lazima asimame. Haleluya.
Leo Mungu akusimamishe kwanza imara katika salvation. Nataka Mungu atume imani kwa maisha yako na kibali na neema ya kusimama kuamini. Wakati uponyaji unapofika, inataka mtu ambaye amesimama strong, haitaki mtu wa kuimbaimba. Yesu alimwambia kwamba kwanza simama kwanza. Akimwambia asimame, ujue alikuwa hajamponya. Yaani kukoroka hawa watu mawazo yao. Amen. Sasa hivi kuna watu washaambiwa wamesimama tu, watu wameanza kukorogeka vile unaanza kubarikiwa tu, watu wanatasika tu. Wanatasika tu na wewe tu, vile nyumba yako inakaa. Yaani kitu haijafanyika kwanza. Yaani kuna dalili inafanyika ya kwamba wakakaa mahali sasa, hebu tuone. Amen. Na kutabiria kwa jina la Yesu leo kila mmoja hapa ya kwamba wakati unasema usimame na unakuwa na imani, watu wanaanza kuona kuna kitu inafanyika. Appearance yako ya nje inaanza kubadilika. Muonekano wa nje unaanza kubadilika. Watu waliokuona kama mtu ambaye ni mzee wanakuona ukianza kuwa kijana. Unakuwa kijana. Haleluya. Kwa hivyo alisimama. Aliposimama wakastuka, wakaambia na yeye. Niliwaambia. Bwana sasa wakaambia na yeye. Wakaambia. Nilisema tutamshika. Bwana sasa kwa wewe kuwa na hiyo kazi, kuna watu wanashangaa sana kwa sababu gani unafanya hiyo kazi. Lakini leo kwa jina la Yesu, mimi ile injili ambayo nahubiri hapa sio injili ya uoga, ya kubembelezana na shetani na waganga. Kwa jina la Yesu, kama kuna mahali kuna watu wanakutatiza, leo tunatuma moto, hatuwahurumii. Wacha kusema hii maombi hatuwezi nini. Nyakati hizi za kuhurumia waganga na wachawi ni kumalizana na wao. Amen. Sio Yesu, mahali waganga wako waliokuroga, waliochukua nguo zako, waliochukua pesa yako, waliochukua nyumba yako, tunatuma sisi na sisi ndani ya Yesu wapate mahali walipo na wao waanguke. Amen. Usitoroke kitogoro. Hey, usitoroke pale kazini. Penye unakaa pale usitoroke. Ninaenda kusimamisha kwa jina la Yesu. Mahali walipo ndio utasimama. Mahali wamekurogea ndio utasimama. Mungu atakusimamisha. Utasimama. Mahali wale. Hey! Hey! Mungu anasema hivi. Hey, hey. Hebu kuja, kuja. Kuja niwaone, kuja kwanza. Sipo kuja. Kuja, kuja, kuja. Hey! Hey! Nani hapa mzuri? Nanyi wote wazuri. Kuja Maina. So hapa kuna maadui wako hapa. Ongea, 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 tunapatia huyu jamaa. Muongee huyu jamaa tunamgonga leo. Tunamuua. Wewe ukipoteza huko, Mungu anakusimamisha hapa na maadui wananyamaza. Hey! Na Mungu afanye kwa maisha yako. Mungu asimamishe watu waliokuwa wanapanga kukuangamiza. Hautatoroka, utasimama katikati yao. Walipanga kukumaliza, walipanga wakasema utauawa. Mungu atakusimamisha. Amen. Hey! Hiyo ndoa tutawaendea, tutasimama katikati yao. Kama wamefanya kimbelembele, tutasimama tuwaambie katika jina la Yesu. Wale watu wanakuendea mbio, wale watu wamekufinyilia, Mungu atakusimamisha. Hii ndio Injili inasema kwamba Yesu mwenyewe huyu alichukua huyu mwanamume akasimamisha mbele ya Mafarisayo na walimu wa sheria. Ilikuwa makusudi, haikukuwa ni mzaha, ilikuwa aone ya kwamba kuna kitu inafanyika. Na leo natangaza ya kwamba tunaenda kufanya makusudi. Mungu akusimamishe mahali ambapo uko, ubarikiwe mpaka washangae. Amen. Hujasongwa nywele, weka tu nywele vizuri tu, pita pale, pita pale kwa maringo, kwa maringo, waambie kama si wewe Yesu. Hey! Bwana sasa. Mungu akusimamishe kwa maenemi zako. Usiwaogope hao maenemi. Mungu, yani kwa familia yenu nataka Mungu akusimamishe wewe. Kwa familia yenu yote walikudharau. Amen.
Misha makusudi ile miracle Mungu atakupatia itakuwa miracle ya kusumbua maadui, sio miracle ndogo. Mtu akaenda kusimama katikati, akaenda, akaenda, akaenda. Unajua kweli wale watu ulikuwa unaona wakupendi, hapo ndio Mungu anakupeleka, hapo ndio unapelekwa na Mungu. Utapitia hapo. Wengine wataenda kuchota maji penye unachotanga upate, wako wengi hapo. Wauliza na waulizeni, je, ni halali siku ya Sabato kutenda jambo jema au kutenda jambo baya? Napenda Yesu. Kuokoa maisha au kuangamiza. Baada ya kutazama wote walikuwa pale, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Na mimi nakwambia nyosha imani yako, nyosha imani yako, fanya hivi, nyosha imani yako. Haleluya! Jumapili tuliwapika mawe. Amen. Wengine wako mochari, walipelekwa huko, wengine wako wale mahututi, wale tulipiga mawe Jumapili. Wale kwenda na kurudi, zinyamaze leo katika jina la Yesu. Zile maroho ambazo zilikuwa zinainuka, hasira, chuki, kutosamehe, hiyo roho leo inyamaze kwa jina la Yesu. Amen. Tunainyamazisha kwa jina la Yesu. Kwa hivyo aliponyamaza, ambaye alinyosha mkono, Yesu akamponya. Very simple. Leo utaponya kwa jina la Yesu. Amen. Kama sio wewe ni bwanako. Kama sio bwanako ni wazazi. Nataka usimame kwa hiyo imani ya kwamba leo mpaka nataka Jumapili watu wakuje na ushuhuda. Tunamaliza hii mwaka na nataka tumalize hii mwaka watu wakiwa wamebarikiwa. Unakumbuka tukianza Januari vile kulikuwa na testimony. Amen.
Luka 13:11 inasema, Na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa.
Yes. Anzia te ndio ajue Yesu alikuwa ameenda wapi tena.
Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi moja siku ya Sabato.
Alikuwa tena siku nyingine alienda sinagogi akafundisha. Angalia Yesu, please ambia mwenzako usikose church. Mwambie usikose. Hii mambo ya kukosa kanisa wachana nayo. Amen. Kama ni kosa anafanya ukose kanisa, ukuje leo nikuombea hapa. Tutume kibali huko. Kazi haitaisha, lakini tutume huko kibali. Ukienda kuongea na mdosi wako, unajua wengine hawajulikani kazini kama wameokoka. Ndio sasa bosi akiangalia sasa huyu hata nikimpatia kwanza Jumapili na akaja ameokoka.
Kwa miaka 18.
Alikuwa mgonjwa 18 years.
Kutokana na pepo aliyekuwa amempaga.
Kuna pepo alikuwa ameingia ndani ya huyo mwanamke.
Kwa sababu hiyo, mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima.
Kwa hivyo hiyo pepo ambayo ilikuwa ndani ya huyo mama ilikuwa imefanya huyo mama apindane, akae pale. Kupindana ni mtu ambaye mwili yake imekunjana, amekaa pale, hawezi akasimama. Pepo ni mbaya sana ikiwa ndani mwako. Pepo ikiwa ndani mwako, hata huwezi tosheka na ile kitu unapata. Leo tunaamurisha katika jina la Yesu pepo la kufanya upindike katika jina la Yesu. Pepo la ukoma katika mwili wako. Kuna watu wamepindana mahali hapa, hawezi kwenda mbele, hawezi. Nilisema siku nyingine, unafungua akaunti ya pesa unaweka inaisha. Hiyo ni kupindana. Mungu akusaidie kuanzia leo ya kwamba neema ya Mungu ishuke ndani ya maisha yako, maisha yako yaendelee mbele. Nini ilifanyika?
Yesu alipomwona alimuita akamwambia, Mama, umeponywa ugonjwa wako.
Akamwambia nini? Au wewe naye ilikuwa simbo, na mimi leo itakuwa simbo. Itakuwa tu kukuombea na uamini na umeenda. Huyu sasa hakuenda kwa maadui zake, hapa kukuwa na pingamizi. Huyu aliambiwa tu, mama, umeponywa na ugonjwa wako. Leo kwa jina la Yesu, ile matatizo uko nayo kwa maisha. Najua kuna watu wamekuja hapa kanisani lakini wako na shida. Wako na shida inawasumbua, inawasumbua. Kukosa kazi ndio chanzo kikubwa sana cha watu kurudi nyuma kwa wokovu. Hiyo chanzo siku ya leo tunaenda kumalizana nayo. Kama uko hapa na biashara yako haifanyi vizuri, tunaenda kuambia Mungu wa Israeli ya kwamba kumbuka huyo mama, kumbuka huyo mzee. Kama kuna mahali umekataliwa, Mungu alete kibali upendwe mahali pale katika jina la Yesu. Alipomwambia ikafanyika nini?
Akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena.
Akamuwekea mikono. Kuna wakati mwingine ni vizuri kuwekewa mikono. Amen. Ndio naona nikipita nikiwekewa mikono ni vizuri kuwekewa mikono. Alafu nini kafanyika?
Akawa anamtukuza Mungu.
Akawa anamtukuza Mungu. Leo tutamtukuza Mungu mimi na wewe. Umekuja leo hapa, unatoka hapo ukimtukuza Mungu. Amen. Leo unamtukuza Mungu. Amen. Funguliwa mama. Funguliwa mama. Funguliwa hapa mzee. Mzee funguliwa. Funguliwa mama. Kilio ishe. Kilio ishe. Kilio ambao umelia. Hiyo kilio imekuwa sana. Hiyo kilio imelia. Hiyo kilio imekaa sana. Funguliwa mama. Hiyo kilio. Watu waliotuma hapa. Waliotuma kusumbua. Hiyo kilio. Watu waliotuma kurejesha maisha nyuma. Mara kazi inapatikana. Mara hiyo kwenda inaenda. Tunang'ana. Leo sasa. Leo sasa. Ufalme wa giza. Roho za ukoo. Kutoka kule nyumbani. Za kuzuia. Hiyo nyota. Hiyo nyota. Pokea nyota. Receive now. Pokea nyota. Receive now. Pokea nyota. Pokea. Pokea nyota. Receive now. Raboshekata. Chukua mtoto. Chukua mtoto. Saidia hapa. Kuja. Kuja hapa. Kuja mbele. Peleka mbele hapa. Peleka mbele hiyo. Peleka mbele. Raboshekata. Leta huyu. Leta huyu kama mtoto. Ila kuna mtoto, leta yeye. Tufungue yeye. Afunguliwe. Leta huyu. Leta huyu. Leta huyu mbele. Afunguliwe. Leta huyu. Hii roho ambayo inataka kuinuka kupoteza maombi, mawazo mengi, ninakuja kinyume na kila roho zote zimetuma kutatiza ujana wako. Rapapika tapo zipo kila naprimaza taya ishiwa na nguvu wewe roho mbaya. Shika hapa. Takashika. Takashika. Ramoshika talaro shipra darosta. Hii imani ambayo uko nayo inakusaidia. Hii na udhaifu ambao umeona kwa hii nyumba, udhaifu umeona kwa hii maisha, changamoto. Rapapozo prekata tata. Funguliwa sasa mama, funguliwa msichana, funguliwa, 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 funguliwa. Face, new face, new face. Sura mpya, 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 sura mpya. Sura mpya, sura mpya. Shika hapo. Shika hapo. Naachilia nguvu hapa. Ndio hizo zinakuja, ndio hizo. Kila vifungo vinaondoka. Kuna kubarikiwa naona hapa, kuna kubarikiwa. Kuna kubarikiwa hapa kwako. Kuna mipango ilikuwa inapangwa mahali. Hii tumbo. Baraka za Bwana saidie. Baraka za Bwana, baraka za Bwana. Receive now. Receive now. Receive now. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu nakamata mahali wamejificha wakafanya vikundi. Isiyo na nguvu inayotuma kutoka pale nyumbani. Rapapapapapapa. Katika jina la Yesu isiyo na nguvu. Kiukoo, maisha magumu ya kung'ang'ana kiukoo, nimekuweka huru. Kuja.